Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameeleza masikitiko yake kufuatia kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa, ambapo ameeleza Tanzania imepoteza kiongozi mahiri aliyejitoa kwa nchi yake. Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Ameitumikia nchi yetu katika nafasi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 35, ukianzia ushiriki wake katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, mbunge, waziri katika wizara mbalimbali na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumempoteza kiongozi mahiri aliyejituma na kujitoa kwa nchi yake. Natoa pole kwa mjane Mama Regina Lowassa, watoto Mheshimiwa mbunge wa Monduli Fredrick Lowassa na wadogo zake, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba mzito uliotupata. Katika mawasiliano yangu na familia nimewaeleza kuwa kama taifa tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu, na kamwe wasiache kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutafakari neno lake, hasa kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 21. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Amina. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameeleza masikitiko yake kufuatia kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa, ambapo amesema Tanzania imepoteza kiongozi mahiri aliyejitoa kwa nchi yake ya Tanzania. Na katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, kinara ni Dar es Salaam Young Africa, yeye akiwa ndo kinara wa msimu wa mwaka 2023 2024, akiwa tayari amekwisha cheza michezo 13 na pointi 34 ndizo alizokusanya. Huku tukiangalia nafasi ya mwisho bado imewashika wana Mtibwa Sugar kutoka Turiani Morogoro, wenyewe wakiwa ni wa mwisho katika msimamo huu wakiwa na michezo ya 14 na pointi 8 ndizo alizokusanya. Nafasi ya kwanza ni Dar es Salaam Young Africa akiwa amekwisha cheza michezo 13 pointi 34 ndizo alizokusanya. Nafasi ya pili na kwenda kwa Lambalamba kutoka Chamazi Azam FC, michezo 13 na pointi 31 ndizo alizokusanya. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Simba Sports Club wana Dar es Salaam wao kutoka Kariakoo wakiwa wamekwisha cheza wenye michezo 11 na pointi 26 ndizo alizokusanya. Nafasi ya nne inakwenda kwa KMC FC kutoka jijini Dar es Salaam, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 na pointi 21 ndizo walizokusanya. Nafasi ya tano inakwenda kwa Singida Fountain Gate, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 na pointi 20 ndizo walizokusanya. Nafasi ya sita inakwenda kwa Coastal Union Wagosi kutoka huko Tanga, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 na pointi 19 ndizo walizokusanya. Nafasi ya saba inakwenda kwa Dodoma Jiji, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 na pointi 18 ndizo walizokusanya. Nafasi ya nane inakwenda kwa Namungo FC, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 na pointi 17 ndizo walizokusanya. Nafasi ya tisa inakwenda kwa Tanzania Prison FC, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 pointi 17 ndizo walizonazo mkononi. Nafasi ya 10 inakwenda kwa Geita Goldman, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 13 na pointi 16 ndizo walizonazo. Nafasi ya 11 inakwenda kwa JKT Tanzania FC wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 pointi 16 ndizo walizokusanya. Nafasi ya 12 inakwenda kwa Tabora United FC wakiwa wamekwisha cheza michezo 13 na pointi 15 ndizo walizokusanya. Huku nafasi ya 13 ikienda kwa Kagera Sugar kutoka huko Kagera wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 pointi 14 ndizo walizokusanya. EFFC wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 na pointi 13 ndizo walizokusanya. Mashujaa FC kutoka huko Kigoma wakiwa wamekwisha cheza wenyewe michezo 13 pointi 9 na wakishika nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League. Nafasi ya 16 na wa mwisho katika msimamo huu ni Mtibwa Sugar kutoka Turiani Morogoro akiwa amekwisha cheza michezo 14 na pointi 8 tu ndizo alizonazo mkononi. Ni katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, msimamo mzima huko kinara tukiona ni Dar es Salaam Yanga Afrika akiwa amekwisha cheza michezo 13, ana pointi 34 na ndio kinara wa ligi kuu ya nchini Tanzania. Nafasi ya pili inakwenda kwa Azam FC akiwa na pointi zake 31. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Simba Sports Club akiwa na pointi 26. Nafasi ya nne inakwenda kwa KMC akiwa na pointi 21. Nafasi ya tano inakwenda kwa Singida Fountain Gate akiwa na pointi zake 20, huku nafasi ya sita ikienda kwa Coastal Union akiwa na pointi yake 19. Nafasi ya saba ikienda kwa Dodoma Jiji akiwa na pointi 18. Nafasi ya nane inakwenda kwa Namungo akiwa na pointi 17. Nafasi ya tisa Tanzania Prison akiwa na pointi 17. Nafasi ya 10 Geita Gold Mine pointi 16. Nafasi ya 11 JKT Tanzania FC pointi 16. Nafasi ya 11 ni JKT Tanzania. Nafasi ya 12 ni Tabora United pointi 15. Nafasi ya 13 ni Kagera Sugar pointi 14. Nafasi ya 14 ni EF na pointi 13. Nafasi ya 15 Mashujaa kutoka Kigoma pointi ni 9, na nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar na pointi zake 8, michezo 14.